Na mtazamaji, kongamano la Limuru 3 hatimaye limeweza kukamilika na kuna viongozi wengi ambao walikuwa wamejitokeza kwenye huu mkutano ambao ulikuwa unakutanisha jamii ya Wagikuyu na pia viongozi wa kisiasa. Ni mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na kiongozi wa NARC Kenya Mheshimiwa Martha Karua pamoja na Secretary General wa chama cha Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Na pia kuna viongozi wengine ambao walikuwa pale kama aliyekuwa gavana wa Kiambu County Mheshimiwa Ferdinand Waititu na pia mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka pale Kiambu County Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba. Na hawa wanasiasa wote siku ya leo walipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na uongozi wa Mount Kenya na vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuwapuuza licha na kuwa Wakenya kutoka pale Mount Kenya walichangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto. Na akizungumza siku ya leo, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ameweza kufafanua wazi ya kwamba yeye yuko tayari kukihama chama cha UDA ama chama cha Kenya Kwanza, hata wakitaka kumuondoa pale UDA wamuondoe kabisa, kwa sababu yeye hataendelea kuangalia Wakikuyu wenzake wakiteswa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na amesema ya kwamba kwanza kabisa ile mambo ya one man one vote one shilling ni mambo ambayo yalikuwa yazungumziwe ndani ya ile National Dialogue Committee ambayo ilikuwa inaongozwa na kiongozi wa walio wengi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Lakini hayo yote yaliweza kutupiliwa mbali, bali yale mambo ambayo yaliweza kuzungumzwa kwenye yale mazungumzo yalikuwa ni mambo ambayo yanapendelea upande wa Raila Amolo Odinga na upande wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo Gathoni Wamuchomba siku ya leo amemkashifu sana Ruto akisema kwamba yeye ndiye ambaye anawatesa Wakenya kutoka pale Mount Kenya kwa sababu ameweza kuwapuuza. Kwa mfano, ukiangalia ndani ya serikali zile nafasi kubwa zinapewa Waluhya, zinapewa Kalenjins, lakini Wakenya ama Wagikuyu kutoka pale Mount Kenya hawapati nafasi zozote kubwa. Wao wanapewa zile nafasi ambazo ni ndogo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Gathoni Wamuchomba yeye ameongea ukweli siku ya leo kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba hawataendelea kuvumilia zaidi ya hapo. Ni wakati sasa viongozi wa Mount Kenya waweze kuungana kwa pamoja, wajue vile ambavyo watachagua president wao ifikapo mwaka wa 2027. Huu mkutano wa leo ama hii Limuru 3 ya siku ya leo umeamua ya kwamba ifikapo 2027 hawa viongozi watakuwa wamesimamisha candidate wao ambaye atakuwa anang'ang'ania kiti cha urais ndiposa aweze kuwawakilisha pale Mount Kenya, kwa sababu wale ambao wanastahili kuwa wanazingatia masuala ya Wakenya wa Mount Kenya sasa hivi wameweza kunyamaza na wameweza kupuuziliwa mbali. Licha na kuwa hivi majuzi Rigathi Gachagua alizungumza na akasema ya kwamba ana support ile one man one vote one shilling, lakini kwa vitendo hatujamuona. Alisema kwamba ataingia kwenye campaign aweze kusupport ile one man one vote one shilling, lakini baada ya yale matamshi yake Rigathi Gachagua amepotea, hatumuoni tena akionyeshana dalili zozote ya kwamba anamaanisha vile ambavyo aliweza kuzungumza kuhusiana na wakaaji wa Mount Kenya ama Wakenya kutoka pale Mlima Kenya. Na siku ya leo ni mkutano ambao ulikuwa ni mkubwa ambao umehudhuriwa na viongozi ambao wako tayari kuungana, viongozi ambao wanapata support kubwa kutoka kwa aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu hata ukiangalia pale siku ya leo walikuwa wamebeba ile picha ya Uhuru Kenyatta, kumaanisha kwamba iwapo hata ingawaje Uhuru Kenyatta hajafika kwenye ule mkutano, lakini inamaanisha ya kwamba ana support ile Limuru 3 ama ni mmoja ya watu ambao wanataka Wakenya wanasiasa kutoka pale Mount Kenya wakuje pamoja, vile ambavyo watajua waweze kupambana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee ama nikuchezee video ya Gathoni Wamuchomba, mbunge kutoka kule Githunguri, Kiambu County, vile ambavyo ameweza kuzungumza siku ya leo kuhusiana na uongozi mbaya wa William Samoei Ruto, vile ambavyo anaendelea kupandisha tax, vile ambavyo anapendelea kabila moja pale kwenye government, na kwa jumla vile ambavyo Wagikuyu wameweza kupuuzwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kabla sijakuchezea hii video, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi, ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hebu msikize Gathoni Wamuchomba akizungumza siku ya leo kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto ameanza kumvutia Raila Amolo Odinga. Anasema ya kwamba sasa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wamekuwa ni kama kitu kimoja. Raila Amolo Odinga yeye anafanya yale mambo ambayo yanapendelea upande wa chama chake, bali sio kwa Wakenya kwa ujumla, ama vile ambavyo walikuwa wameungana Wagikuyu na chama cha ODM. Hebu msikize Gathoni Wamuchomba akizungumza siku ya leo. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, amesema kwamba enough is enough. Wagikuyu walichangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto, lakini badala yake William Samoei Ruto yeye amewageuka Wagikuyu na haonyeshi, harudishi mkono kama vile ambavyo Wagikuyu walimpigia kura, yeye harudishi mkono. Hawapati kazi kubwa pale serikalini na ameweza kuwapuuza hata kwa kimaendeleo pale Mount Kenya. Na pia aliyekuwa gavana wa Kiambu County, gavana ambaye alikuwa impeached, Ferdinand Waititu, amezungumza siku ya leo pia naye na amesema ya kwamba ana regret sana kwa nini alikuwa amejiunga na chama cha UDA. Ana regret sana kwa nini alijiunga na chama cha UDA, kwa sababu chama cha UDA ndicho ambacho kinatawala sasa hivi, lakini Wagikuyu bado wanaumia. Wagikuyu bado wanapokonywa ardhi yao. Wagikuyu bado hawana maendeleo. Miradi imesimama. Kwa hivyo ni haya mambo yote ambayo yamezungumziwa siku ya leo ndio yatakuwa yanasababisha Mount Kenya iweze kuja pamoja na watengeneze kiongozi wao, waandae president wao, wasimamishe candidate wao ambaye atakuja kung'ang'ania kiti cha upresident mwaka wa 2027. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee video yake Ferdinand Waititu naye akizungumza siku ya leo kule kwenye lile kongamano la Limuru 3, ambaye pia na yeye alionyeshana vile ambavyo ana support umoja wa Mount Kenya.
Mahũraga ndebe cia UDA, ndĩrĩ ũmwe wa arĩa matũmire andũ mahenio, na koguo rĩ, ũmwe ũrahoya mũhera nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutire. Na kuoguo rĩ, ithuĩ twatongoretie ũhoro ũcio na twarĩ ithuothe nginya Gathoni Wamuchomba nĩ gwĩtĩkia twetĩkĩtie, tondũ niĩ ta rĩu ingĩmwĩra ma, niĩ kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio acapotete Uhuru akĩrũgama, niĩ ndarĩ ho, na ũrĩa andũ ao arĩ.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo ilikuwa siku ya leo kwenye kongamano la Limuru 3 ambalo lilikuwa limefanyika kule Mount Kenya, na kuna viongozi wengine ambao walikuwa wanatarajiwa waweze kufika kwenye hili kongamano kama vile Moses Kuria, viongozi wengine kutoka ndani ya serikali kama Rigathi Gachagua na pia rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta hakuweza kufika pale, lakini tuko very sure kwamba alikuwa ametuma representatives waweze kumwakilisha ndani ya lile kongamano la Limuru 3 ambalo linahusiana na mambo ya Mount Kenya. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa na ninakukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.